Naitwa Dikianga au Iwe au kipenda niite Bojo.
Diki, umetokea wapi?
Bukoba.
Kutoka Bukoba mpaka Dar es Salaam. Umefika lini?
Nina wiki 2.
Toka umetoka Bukoba mpaka hivi sasa.
Yeah.
Bukoba ulitoka siku gani?
Bukoba nilitoka ilikuwa tarehe 20, ilikuwa tarehe 7. Ilikuwa tarehe 7.
Umekuja kwa ajili ya mchezo tu peke yake au kuna mambo mengine umekuja kuyafanya?
Nimekuja kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki kwenda uwanjani na kuhamasisha mashabiki kuchukua kadi za wanachama kujiandikisha. Ndio hayo tu mambo yaliyonileta na kuitazama timu yangu ikiwa inacheza na Simba pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nini ambacho kimekuvutia zaidi kujitolea? Maanake huku ni kama kujitolea kufanya hili zoezi ambalo unaendelea kulifanya.
Kwa sababu mpaka natoka Bukoba kuja huku mimi nilikuwa nishaambiwa matokeo kwamba tunaenda kushinda hiyo mechi. Kwa hiyo ikabidi na mimi ni sitaki nione peke yangu pale uwanjani, nataka na wengine nao niwahamasishe waje waone kinachoenda kutokea pale kwa Mkapa Jumamosi.
Umeambiwa matokeo. Nani amekuambia matokeo?
Bibi yangu ana uwezo mkubwa.
Bibi, uwezo wa kufanyaje?
Bibi ana uwezo wa kutabiria hata unakufa lini, anaweza kukuambia kinachoenda kutokea mbele na kikawa kweli.
Kwa bibi amekwambia tayari Young Africa wanakwenda kushinda mechi hii wanaocheza Jumamosi.
Bibi ashaniambia mpaka Jumatatu aliniambia Simba amekufa goli 6. Kwenye goli 6 wakatafuta waganga kutoka huko Zanzibar, wakafuta goli 3, zikabaki goli 3. Kwa mpaka kufika Jumamosi waganga wao wakiwa wanaendelea kufuta yale magoli atakuwa amebaki goli 2 au goli 1.
Kwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa, wataalamu kutoka Simba wanaendelea kufuta, yani kama ni kupangua viunzi wanaendelea kupangua kimoja kimoja.
Yani zilikuwa goli 6 wamepangua, wamepangua, wamepangua mpaka leo wamepangua goli, leo ziko 3 leo bado bibi yangu kaniambia leo ziko goli 3. Kwa mpaka kufika Jumamosi watakuwa wameshafuta, ila hawawezi kuvuka pale, watafuta lakini goli 1 mawili hapo.
Bibi amesha kukutabiria wewe jambo na likatokea? Jambo gani?
Aliniambia mwanao anakufa kesho, akafa. Akaniambia Mo anajiuzuru na akajiuzuru. Akaniambia zile hela Mo hawezi kuwekeza pale bilioni 20 na zikatokea hiyo hela hakuweka. Akaniambia tunaenda kuchukua ubingwa na ubingwa tumeshachukua, hamna wa kutuzuia. Kwa hiyo ameshanitabiria mambo mengi.
Nikikutazama naona umejichora mambo mengi, lakini kuna neno hapa Bugatti, alafu kuna GSM. Tuzungumzie Bugatti na nyuma huku kuna mabingwa GSM. Tuanzie na hili la Bugatti. Kwa nini Bugatti?
Bugatti kwa sababu ni mtu mkubwa hapa Tanzania. Hamna msemaji kama Bugatti. Hajazaliwa hadi tumboni hayupo. Sisi tunapoelekea huko hatatokea msemaji kama huyo hapa Tanzania.
Kwa hiyo unajivunia uwepo wa Bugatti?
Najivunia sana. Bugatti amehamasisha watu wengi kwenda uwanjani toka aje Yanga. Amehamasisha watu wengi, kuna wengine nao ametoka nao huko alipokuwa, wengine wana Simba wengi wamekuja huko Yanga, wamehamia Yanga, wamemfuata yeye kwa sababu ni mtu mkubwa. Kwa hiyo ni msemaji mkubwa, alopoki lopoki anachoongea yuko kwenye mstari.
Bugatti leo amepewa kadi ya wanachama wa Yanga. Hili wewe kama shabiki yake, kama mtu ambaye unamfuatilia sana, nini ambacho kimekuvutia, kwa maana kimekuvutia kiasi gani hiki?
Nimevutiwa sana ili awanyamazishe wale makolo. Makolo walisema kwamba ana kadi ya wanachama wa Simba, akawaambia waionyeshe ile kadi ambayo wanajua kwamba hiyo kadi ni ya Haji Manara. Hawakuonyesha, walikaa kimya. Sasa wale wamewazilishia kwamba mimi kule nilikuwa nipo nipo tu, lakini mimi ni mwananchi.
Kuelekea sasa Jumamosi, bibi amekupa utabiri wake, na wewe sasa neno lako la mwisho kuelekea mechi hii ya Jumamosi, unaambiaje mashabiki, wapenzi na wadau wote wa mpira wa miguu?
Nawaambia mashabiki waje kwa wingi, tujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, wasubiri kukaa nyumbani kuhadisiwa kitakachotokea pale kwa Mkapa. Waje wavae jezi zao, tushangilie kibingwa bingwa. Naamini Jumamosi mtu anaenda kufa pale, anapasuka mtu pale.
Bana, jamaa anasema Jumamosi mnyama Simba anapasuka pale Benjamin Mkapa. Mshikaji ametokea Bukoba na kwa maelezo yake ni kwamba kuna utabiri ambao amepewa na bibi. Bibi amemtabiria kwamba mnyama Simba anakwenda kufa. Alianza na magoli 6, lakini inasemekana Wale wataalamu kwa maana kamati ya ufundi ya upande wa pili wanaendelea kuyapangua pangua, na mpaka hivi tunavyozungumza imesalia magoli matatu, na kimahesabu mshikaji amesema kwamba kuelekea mpaka siku ya Jumamosi yatasalia magoli mawili pekee. Ndicho ambacho tunachokisubiri kuelekea katika mchezo huo. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, hii ni Mkule TV, lakini bado tupo katika makao makuu ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa ligi ya kandanda ya Tanzania Bara.